Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu imekuwa salama sana tangu tumetoka Dar es Salaam mida ya saa 4 asubuhi na tumefika hapa Morogoro kwenye majira ya saa 7:30 mchana hivi. Timu imefika ikiwa katika hali nzuri na baada ya mapumziko ya chakula cha mchana wachezaji kidogo walipata kupumzika kwa kama saa 1 na saa 11 tukaja kwenye uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya kufanya mazoezi. So far mpaka hivi ninavyozungumza kikosi kinaendelea na mazoezi, wachezaji wako sawasawa, hakuna majeruhi katika hawa ambao tumekuja nao. Tulikuja na wachezaji 25 badala ya 26 kama tulivyosema pale mwanzo, kwa sababu Faridi Musa kutokana na sababu za hapa na pale na kupata ugonjwa siku ya jana, kwa hiyo akaonekana bora apumzike aendelee kupata matibabu akiwa Dar es Salaam. Lakini wachezaji wengine wote 25 tuko nao hapa na wale wa kikosi cha pili wawili, kwa hiyo tuna wachezaji 27 na wanaendelea na mazoezi vizuri kama ambavyo unaona kwenye uwanja huu wa Jamhuri ambao leo tunautumia na kesho pia tutautumia kwa ajili ya mazoezi yetu ya kikanuni kabla ya mchezo wetu wa siku ya Jumapili. Watu wengi sana wamekuwa wanazungumzia swala la mechi hii, ugumu wake. Tunafahamu kwamba Mtibwa ni timu ngumu, ni timu nzuri, na tunafahamu kwamba tangu 2009 hatujawahi kupata ushindi kwenye uwanja huu wa Jamhuri dhidi ya Mtibwa, lakini na wao wamepata ushindi mara moja katika hizo zote. Kwa hiyo unaona mechi nyingi sana tumetoka sare. Tumejiandaa vizuri kisaikolojia, tumejiandaa vizuri tactically, kimbinu, kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu na kuweka pesi yetu vizuri kuelekea kwenye mbio za ubingwa za msimu huu kama ambavyo tumenuia.
Hali ya uwanja tumeiona ni, unajua, sio rafiki sana kwa sababu bado hauko vizuri sana, lakini nadhani wenyeji wetu na uongozi wa uwanja wa Jamhuri wataurekebisha, maana unaona nyasi zimezidi, alafu kuna bumps bumps. Kwa hiyo nadhani wataurekebisha ili hapo Jumapili tutapocheza na Mtibwa upate kidogo, wananchi wapate ladha ya mpira wenyewe. Kwa hiyo sisi tunaomba tu wana Yanga wote watuombee dua tupate pointi 3 hapo Jumapili dhidi ya Mtibwa ili tuongeze account kwenye point zetu. Na sisi lengo letu ni kwamba mwaka huu tunataka kupata ubingwa au kuchukua ubingwa ambao tumeukosa miaka mitatu mfululizo, umeenda kwa watani zetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye timu tuko vizuri, wachezaji waliobaki wote tuliokuja nao kikosi kizima wako vizuri na wanaendelea kama unavyoona na mazoezi tayari kwa kujiandaa na mchezo huo wa Jumapili.